Piga jitu ua jitu. Mtazamaji wa Boxing Safari, ukisikia hiyo slogan unajua nipo na nani sasa. Kama kawaida yangu nataja slogan, kama unafuatilia masumbwi zaidi lazima utajua ni slogan ya nani. Nipo maeneo ya Manzese huko Tip Top, nimemfuata Said MKOLA. Baada ya kumfuata Said Bwanga na kumsikiliza yale aliyoyasema, sasa nimemfuata Said MKOLA. Kama ilivyo ada, nipo hapa naye pembeni yangu. Inakuwaje kwanza?
Mambo ni poa tu.
Shwari.
Shwari.
Poa.
Poa kabisa.
Vipi, mbona mchana jua kali afu tumbo wazi, naona majasho majasho, imekuwaje tena?
Hii yote nadhani kwenye maandalizi kuelekea kwenye DAR Boxing Derby ya katika fight zilizopangwa, nadhani hii fight yetu kati ya Said MKOLA na Said Bwanga ndio fight ambayo wananchi wa Tanzania wote wanaisubiri hii fight. Kwa hiyo muona nipo tumboazi hivi, tupo tunaandaa burudani wa Tanzania, tuwapelekee nini ambacho wanachokipenda. Yeah.
Said MKOLA unaenda kucheza na Said Bwanga. Bwanga sifa yake inajulikana, amecheza na wakongwe fulani hivi na wote amebuka na matokeo. Wewe vile vile ni mkongwe, hauogopi kulingana na kile ambacho anakifanyaga Saidi kwa wakongwe?
Sasa unavyosema kafanya nini kwa wakongwe, yule ni bondia ambaye kacheza na wazee. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba kacheza na wakongwe, una maana kwamba unanitoa katika mudi yangu. Wakati mimi natarajia kwamba maneno yao nasema ni bondia mkali, bondia mzuri. Kwa hiyo maandalizi yote haya naenda pale nampiga mtu raundi ya kwanza, raundi ya pili sitaki. Mimi nataka kwamba ajiandae kama anapigana na kijana mwenzie, afanye mazoezi, awe fit. Ila tu ujumbe wangu mimi namfikishia. Upepo wake kisulisuli ndio umefikia mwisho, kwamba aliletwa na hawa watu wa Manzese walikuja kumsupport Emmanuel Makembe pale. Kwa hiyo Emmanuel Makembe akamleta kwa upepo wa kisulisuli kutoka Manzese, na Said MKOLA atamtoa na upepo wa kisulisuli kutoka Manzese kurudi alipotokea. Kwa hiyo maana mechi yake hii ndio itakayopoteza kabisa kwenye ramani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kipigo kinamuhusu.
Kwa hiyo ulikuwa ni moto wa kifuu.
Ya, kwa sababu
Dakika mbili ushazima.
muda wake Mandonga yule kaja akapiga kelele ameondoka. Sasa hizi wanakuja wengine, sio watu wa madafu wataondoka. Kwa hiyo maana kwamba sisi ambao tunakuja taratibu kiminyato ndio safari yetu ambayo tukifika tunafika kwa uhakika. Kwa hiyo mimi nimfikishie tu kwamba salamu Said Bwanga. Slogan ambayo tunakuja nayo ni piga jitu uwa jitu. Manzese finest hapa. Kitu ambacho nilichomuandalia itamkosti. Niko na mablaza zangu akina blaza Sausi, blaza Lama, wote kwamba wana support kutoka Cholila Boxing. Naamini kwa zamana yote ambayo niliopewa hii, matumaini yangu hapo kwa Mwenyezi Mungu, nguvu yangu kubwa sana ipo kwa mashabiki. Ndio maana najiamini, kwa sababu mashabiki zangu wenyewe pia wanajiamini, hawana unyonge.
Kabla ya mechi hii ulitoka nje ya nchi, ulienda nchi gani vile?
Lenda Zimbabwe.
Na ulienda kucheza fight. Matokeo yalikuwaje?
Ya matokeo nadhani kwamba nilipoteza kwa pointi kutokana na mazingira ambayo sitaki kulalamika kusema kwamba nilionewa, nilizidiwa, si uzito si nini, hapana. Yale matokeo na mimi ni bondia, ina maana ningempiga yule bondia KO raundi ya kwanza nisingesema oh kanizidi uzito. Hapana, yote mimi nimefanya hayo nimeflash, lakini mpaka inateuliwa anaenda kupigania ubingwa wa ABU, ina maana kwamba vigezo vyangu kwa mimi ni international boxer nafaa kushiriki ule ubingwa vimekamilika, kwa sababu kuna baadhi ya mechi ambazo bondia ukiruzi mechi nyingi hauwezi kushiriki ubingwa wote hapa duniani. Bondia kwamba ukiwa unawini zaidi ya 10 ndio unaweza unaruhusiwa kwenda kucheza ile mechi. Kwa hiyo wanashangaa nasema oh mimi sijui nimecheza na bondia gani, hayo mimi sitambui, lakini kwamba serikali ya duniani huko imetambua kuna bwana huyu MKOLA anahitaji kwamba anatakiwa aende akapambane nchi fulani kuwakilisha nchi ya Tanzania, na mimi ndio bondia ambaye nimeenda nimeimbiwa nyimbo ya taifa, au mabondia wake ambao wanategemea yao au wote kwamba wakienda kule nchi za nje hawaimbiwi nyimbo ya taifa, kwa sababu bondia ni mabondia wawili tu ambao tumetoka Tanzania hapa kwenda kuimbiwa nyimbo ya taifa katika nchi za watu, kwa sababu ukienda kucheza nchi yote ikiwa main card lazima uimbiwe nyimbo ya taifa kwa kuwakilisha taifa lako lotokea.
Wewe na nani?
Mimi na Said Mwakinyo ndio mabondia pekee ambao tumetoka hapa tumeenda kucheza main card nchi za watu na tumeimbiwa nyimbo ya taifa kupewa heshima yetu kwamba na mimi nawakilisha bendera ya Tanzania. Je, rekodi hiyo kwamba shangazi yake Ibrahim Class, rekodi hiyo kwamba anaimbiwa hapa hapa Tanzania tu. Kwa hiyo ina maana kwamba na Ibrahim Class ni bondia ambaye anabebwa hapa Tanzania. Huu ujumbe wote huu, kelele zote hizi Za Bwanga. Wana Manzese hawamuwazi Said Bwanga. Wanawaza kwamba wamalizane kwanza na Bwanga kwa sababu ndio kibarua kimekuja, tuchukue hii sisi kwa Bwanga hii ni hela ya kula tu. Ni hela ambayo tumesaini, tunakaa ba dakika 0 tumefanyaje, tumemaliza. Sisi tunataka kwamba hela ya kufanya maendeleo ipo kwa nani? Kwa Ibrahim Class. Ibrahim Class ndo kashika ndoto zetu wana Manzese. Tunataka tumpige Ibrahim Class, wengine huko watafuata. Kwa hiyo Said Bwanga huyu aliyekuponza mwenzako kashindwa kupima yeye, kakuchukua wewe kwanza, kakuingiza, ukitoka umeungua, ukitoka umeungua arudi tena. Yaani ukitoka umeungua arudi tena. Kwa hiyo nitakupelemba pelemba kidogo, kuna mitego sito kwamba ionesha, nitakupiga kistaili ambayo najua mimi, lakini mitego yote itakuja kufungua kwa nani? Kwa Ibrahim Class. Wana Manzese wamenituma mimi ni Manzese finest. Kazi unayo Bwanga. Yeah, una jingine bwana?
Mtazamaji wa Boxing Safari, hayo ni maneno ya Said MKOLA kutokea huku Manzese Tip Top ambaye ataenda kumvaa Said Bwanga, na amedai kuwa Said Bwanga ametumwa na Ibra Class Mawe, na amedai kuwa hela ama mkataba aliosaini kwa Said Bwanga ni hela tu ya kwenda baa kula starehe dakika 0 tena inaisha, ila hela ama fight ambao anaitegemea na ni kilio cha wana Manzese ni fight dhidi ya Ibra Class. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa nakuletea taarifa zote ama vuguvugu lote ambalo lipo mtaani kuelekea kwenye pambano hilo la Dar Boxing Derby tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama, na nilikuwa na Said MKOLA hapa. Tukutane hiyo tarehe 29. Bye bye.